Mimi naitwa Samir Sahim,
Mkazi wa
mkazi wa Stone Town Unguja, amini Zanzibar.
Unajishughulisha na
Naishughulisha na biashara au ni miradi. Yes.
hapa kazi unaingia saa ngapi?
Kazini hapa kikawaida na sheria za hii kazi au na sehemu tuliopo, tunaanza saa 9 mpaka midnight, yaani tukimaanisha kwamba saa 8 saa 9 huko usiku.
Biashara ambayo unajishughulisha nayo anayekutizama afahamu ni biashara gani?
Biashara mimi naishughulisha nayo tangu asubuhi ni seafood. Yaani ninapozungumzia seafood ni vyakula vya baharini vyote unavyovijua, ukija kwangu utavikuta. Na market ya kuuza na market ya kufanya, naweza kuvitengeneza na kuvua kabisa.
Kuvua samaki.
Yes.
Okay.
Aha.
Na hizi zote unazifanyaje kwa wakati mmoja?
No, siwezi kuzifanya kwa wakati mmoja, lakini nafanya kwa wakati mmoja kwa sababu mimi siko peke yangu. Lakini inawezekana kuna siku nitaenda pwani, kuna siku nitatayarisha, kuna siku nitauza, tunapeana muda kama hiyo.
Na samaki gani unavua?
Mimi nakuwa ni mtaalamu sana kuvua pweza na lobster, kamba kochi, ngisi yao na papa. Kuna samaki moja anaitwa papa shark.
Papa huyu mkubwa?
Papa mkubwa.
Unawezaje kumvua papa mkubwa ambaye anaogopeka baharini?
Unajua kikawaida hapa tunatumia, lazima tutumie papa mkubwa, sio papa mdogo. Lakini kwa vile tulivyokuwa na ubunifu wa kuwavua hawa, ni hatari kuvua papa, lakini kishakuwa kama ni kazi yako ni very easy kumvua papa.
Na uliwahi kumvua papa?
Yaani mimi hiyo ni shughuli yangu kwa kila siku ninapopangiwa mimi kwenda pwani, mimi papa lazima nitafute, labda ibakie nimemkosa
Papa huyu mkubwa tunamzungumza
papa mkubwa. Papa mkubwa anakuwa anaanza na urefu wa futi 2.5 mpaka 7, lakini anapita hapo. Lakini kwa bahari yetu sisi mwisho tunafika kwenye futi 5. Hali kubahatika kwa sisi kupata mwenye urefu wa futi 7, lakini papa kama papa anafika mpaka futi 12.
hapa pia tunapozungumza kuna nyama yake papa.
Papa yupo huyo hapa papa, huyo ndo papa
Wapi? Huyu hapa ndo papa. Na anakuwa hii ni design hii hapa.
yeah.
Haya maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na pweza kwa wanaume, kuna ukweli juu ya hilo?
Maneno haya yana ukweli juu ya hilo, kwa sababu kawaida ni vyakula vyote vya baharini, amini seafood, hii inakuwa ni protein, si ndio? Kwa maana hiyo tukizungumzia protein kwamba inajenga mwili, lakini vile vile ndani ya samaki, labda vyakula vya baharini, tuachie protein, kuna madini ya chuma. Umenifahamu vizuri? Sasa chuma kinapoingia katika mwili wa mwanaume, unakijua chuma uzito wake.
Okay.
Hii ni ukweli bro, na utembelea, fanya research nchi zote zenye visiwa ambao wanaishughulisha na bahari, basi we tembelea kuwatizama na familia zao. Mtu hana kizazi, ana watoto 9, lakini ni 15 20 kwenda mbele, ni kwa sababu ya samaki.
Ni kweli hivyo mama?
Yeah.
Ni kweli? Una watoto 9 na umekuwa hujaona hii shida yote.
Uza hapo nakuja muzie huyo 2000.